Kwenye kimya cha milima ya Mwanyani, kaunti ndogo ya Kibwezi hapa Makueni, jeshi la wadudu hawa wamewavamia wakazi na kuwakosesha raha. Na kimya cha milima hii kimepasuliwa na chungu.
Tukilala inatubidi tuweke watoto pampers kwa masikio, kwa mfua. Halafu tujipunge zaidi kwa sababu ya hiyo duty. Kwa kitanda ni vile vile, hata inakubidi usiku uamke, upange pange tena, usitoetoe ndio upate usingizi.
Kikao cha wazee walioshiba umri kinajaribu kulitafutia ufumbuzi swala hili. Kusawijika kwa nyuso zao ni ishara kuwa tatizo ambalo wanajaribu kulitafutia ufumbuzi si lele mama. Ni hali ambayo wenyeji wanaafiki kuwa ilianza mwaka 1997, na licha ya wazee kuguna mvi zao, jeshi hili limewashinda maarifa, kwani hawababaishwi na dawa wala kafara.
Kulikuja watu wa nini wakatupea madawa, sinakufa sinakufa, lakini siku mbili ikikwisha, unaona tu sinatembea juu.
Hata wamama kukaa chini kwao ni shida, zinaingia na kuuma, zinauma zaidi.
Hili ni eneo ambalo limekauka na hupokea mvua haba. Kinaya ni kuwa hata mimea michache ambayo imeota haina amani. Hapa wakazi hupanda miembe, mbaazi na miti. Matokeo ya kuvamiwa na wadudu hawa ndio haya.
Kwa upande wa mimea sina nyonya ile mti unanyonywa mpaka huko ndani, inanyonywa mpaka hiyo mti unakauka.
Wakazi hapa wanaimani kuwa chanzo cha masaibu yao yalianza miaka 15 iliyopita baada ya mfanyi biashara mmoja kuwasili na mahindi yaliyokuwa na kufu na kuyaweka karibu na mti huu. Masaibu ya jeshi hawa sasa yanalazimisha baadhi ya wakazi kuhamia kituo cha Emali.
Wale wachache wamewachwa kule ni vile hawana nguvu, pengine pia wananifuata nyuma, hawaja kupata usalama kwa hii soko.
Unapolala mahala pazuri, mkazi wa kijiji cha Mwanyani anasumbuliwa na wadudu hawa ambao wamekataa kusikia kilio cha wakazi. Shisia Wasilwa, Citizen Nipashe.